Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, bwana, Oili Chafu anakuambia
Konki, Konki, Konki Master.
Hivyo.
Mchezo sichezee.
Huyo ni Konki, Konki, Konki Master, Oili Chafu Dudu Baya. Bwana, as you know, siku ya tarehe 24 mwezi huu, I mean mwezi Novemba mwaka 2018 kinaenda kuwaka pale Nangwanda Stadium. Huu mchezo siuchezee wewe, ndo kauli mbiu ya Wasafi wote duniani right now. Kama yalivyo matamasha mengine ya muziki makubwa, nazungumzia tamasha kama Fiesta, Koma Concert, sijui nini nini. Kenya kuna Koroga Festival, nchini Uganda kuna Nyege Festival. Kwa mujibu wa maneno ya Diamondplatnumz, anatuambia kuwa nchini Uganda kuna tamasha la muziki linaitwa Nyege Festival, sio Nyegezi, linaitwa Nyege Festival. Sasa this time around ni zamu ya Wasafi Festival, moja kati ya tamasha ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa muziki mzuri Afrika Mashariki. So sipati picha kile ambacho nitaenda kukiona kwenye uwanja wa Nangwanda Stadium huko mkoani Mtwara siku ya tarehe 24 mwezi huu, I mean mwezi Novemba mwaka 2018 kwenye uzinduzi huo wa Wasafi Festival mwaka 2018. Mtwara mmependelewa, sijui kwa sababu ya Konde Boy au la. E bwana, sasa nikaona isiwe kesi, acha nikutajie list ya wasanii ambao wataenda kukiwasha Mtwara siku hiyo ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2018. Wa kwanza kabisa ni Nikki Mbishi Baba Malko. So wale wote ambao wanapenda flow ngumu mmeletewa Nikki Mbishi. Wa pili ni Country Boy Country Wizzy, mnyama huyo. Chin Busy pia atakuwepo, bila kumsahau Sirio mnyama mkali. Moni Centrozone pia atakuwepo, bila kumsahau brother Dully Sykes mnyama pia huyu. Ibra Nation pia atakuwepo, dogo mkali sana huyu. Emsikilize hapa kidogo.
Everybody gets high sometimes, you know. What else you can do when you're feeling low? So take a deep breath and let it go. Let it go. You should be drawing on your own. And if you feel you're sinking out.
Naam, huyo ndo Ibra Nation, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava. Kama ulivyomsikia jamaa anaimba live huyo, anaimba live na gitaa. So kwa wale watu ambao huwa wanapenda kuimbiwa live, Ibra Nation atakuwepo pale kupa furaha yako. Mwingine ni One and the Credible, mwingine ni Orbit Makaveli. Hawa ni makonki hawa. Bila kumsahau
Mamba, Dudu Baya, Oili Chafu, Konki, Konki, Konki Master. Wasafi Festival kinanuka kinawaka. I love the good news. Wasafi FM 88.9 ni yetu sote. Konki, Konki Master. Tunaanzia Mtwara.
Ehehe. E bwana, huyo ndo Konki Konki Master. Dudu Baya pia atakuwepo Nangwanda Stadium pale Mtwara majira ya kuanzia usiku usiku hivi. Dudu Baya naye atakuwepo kuhakikisha kuwa burudani inaenda kuwa ya kitofauti. Huu mchezo usiuchezee wewe. Hata wale waimbaji wa dini wa zamani kidogo waliwahi kuimba kuwa Dudu Baya usicheze naye, Dudu Baya usicheze naye. Msikiliza hapa.
Usicheze naye, ukicheza naye utauawa. Dudu Baya, Dudu Baya, Dudu Baya, usicheze naye, ukicheza naye utauawa. Dudu Baya.
E bane, huyo ni Dudu Baya. So waimbaji hao wa nyimbo za Injili wanakuambia kwamba Dudu Baya ni mtu mbaya, so tusicheze naye. Tukicheza naye kitakachofuata mi sijui. Mwingine ambaye kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo kwenye tamasha hilo kubwa la muziki ni Alikiba, King mwenyewe anajiita hivyo. Alikiba kuna uwezekano mkubwa sana kuwepo kwenye tamasha hilo kubwa la muziki la Wasafi Festival.
Cause as you know, sasa hivi kupitia kinywaji chake cha Mo Fire ni moja kati ya wadhamini wa tamasha hilo kubwa la muziki kutoka hapa Afrika Mashariki. So right now mahusiano kati yake yeye na uongozi mzima wa Wasafi yako vizuri kabisa. So huenda huko Mtwara na Ngwanda siku ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2018, cause ndio itakuwa siku ya uzinduzi. Huenda Alikiba naye akatokea. Kama unakumbuka Davido na Wizkid baada ya kuwa kwenye bifu kwa muda mrefu kidogo, Davido alitokea kwenye concert ya Wizkid. So walipeana support hivi na walifanya kwa surprise mashabiki. So huenda Alikiba na Diamond Platnumz pia wakatufanyia hivyo. Mwingine ambaye kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo ni Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko, ila huyu bado hawajafikia mwafaka, ila kuna uwezekano mkubwa wa Rich Mavoko pia naye kutokea. So ukimwona Rich Mavoko kwenye stage usije ukashangaa. Sasa Kisanga ni wasanii wa WCB Wasafi. Ebane, sipati picha pale na Ngwanda, sijaona. Hapa Lavalava, hapa Mbosso, hapa Queen Darleen, hapa Rayvanny, hapa Harmonize, Kisanga sasa. Diamond Platnumz. Ebane, Lavalava pia naye atahudhuria Wasafi Festival mwaka 2018 pale na Ngwanda, sijaona, siku ya tarehe 24 mwezi huu, I mean mwezi Novemba mwaka 2018.
Kinaona majabu kinanizonga kizaza, kila mahesabu ninayopiga yanakata, nahisi mababu mizimu yao imechachama, au sina thawabu. Mola nionyeshe nyota yaja. Kulia nimelia nikamaliza leso, nimekosa kipenda roho. Ayo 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 bwana, mimi naitwa Mr. Love.
Huyo ni Lavalava. Ukiachana Lavalava, Mbosso pia, Mbosso kan Mbosso Mshedede pia naye atahudhuria, mzee wa hodari, katoto hodari. Oh my God, sipati picha. Queen Darleen pia atakuja pale, atakuwepo pale na Ngwanda Stadium kuwafirisi watu. Bila kumsahau mshindi wa tuzo ya BET Awards, namzungumzia Rayvanny Vanny Boy, mzee wa Nyegezi. Pia naye atakuwepo pale na Ngwanda Stadium siku ya tarehe 24 mwezi huu, I mean mwezi Novemba mwaka 2018. Mbali na Rayvanny, Makonde halisi, namaanisha Harmonize Hamonenga Hamo Mapenzi, mtoto wa nyumbani huyu, pia naye atakuwepo pale na Ngwanda Stadium hiyo siku ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2018.
O basi jilegeze nikubebe mgongoni, deka nikudekeze nikutunze kama mboni.
Sasa Kisanga, oh my God, ni Diamond Platnumz. E bwana, CEO wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz, pia naye atahudhuria siku hiyo, I mean siku ya Novemba 24 mwaka 2018 pale Nangwanda Stadium. Diamond Platnumz, emwaburudishe kidogo.
Nasikitika napata ambacho nakiona, nini hospitali wakati kwako napona. Hizi suruali zimekichana nitashona, hivyo chone tafadhali sinieke mibega choma, wakaja wa magari nyumba za kifahari Mombasa.
Huyo ni Diamond Platnumz. So akitawaka siku hiyo ya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu, I mean 2018, itakuwa Kisanga. Sasa kama uko mbali na huwezi kufika Mtwara, usiwaze, show nzima utaitazama hapa hapa kupitia Middle Simba. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe sasa kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kutazama show hiyo punde tu itakapofika hiyo tarehe 24. Bonyeza hiyo bata nyekundu inaonekana chini ya video hii, kisha kuna kengele itakuja. Ukibonyeza ile kengele Utakuwa ume turn on post notification ili siku hiyo, I mean siku ya tarehe 24 itakapofika tu tukiwa live utatumiwa notification juu ya simu yako ili uwe wa kwanza kuingia kuangalia. E bana, unaachaje kwa mfano? Pia usisahau kusubscribe kwa updates zaidi na zaidi, cause hapa ndo chemba nambari 1 Afrika Mashariki kwa habari za results, sports and entertainment as well as politics pia. Hapa unapata kila kitu kipenda roho. E bana, nisiwe mwongeaji sana, we pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa NCOZ. Unaweza ukanifollow sasa, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.